Madiwani wa halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamesikitishwa na taarifa ya kushindwa kutekeleza kwa wakati maagizo yote sita ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC yaliyotolewa Oktoba 2022 katika halmashauri hiyo. Kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC ilitoa maagizo sita kwa halmashauri ya Madaba. Maagizo ni kukusanya mapato ya ndani yasiyopungua shilingi bilioni 2, kulipa kodi ya zuio ya shilingi milioni 24.9 kwa TRA, kusimamia swala fidia ya shilingi milioni 229.8 iliyotokana kuvunjwa kwa mkataba wa TBA, kukusanya shilingi milioni 8.2 kutoka kwenye vikundi vya ujasiriamali.
Sisi kama madiwani wa halmashauri ya Madaba na leo kama kamati ya fedha, taarifa hii kimsingi haijatufurahisha kwa sababu hizi hoja tulikuwa tumekwisha jadili huko nyuma kwenye vikao vya kamati ya fedha na vilionyesha kwamba hoja zimefungwa na hoja moja inayohusiana na TBA ndio ambayo tulikuwa tunajua kama bado haijajibiwa. Kumbe zote sita zilikuwa bado hazijajibiwa. Kwa mshitiko huu nilikuomba mwenyekiti, kama inawezekana tupate nafasi ya kupata kikao maalum cha mapema ili tuweze kuona tulikwama wapi mpaka hoja zimechelewa kupelekwa kwa mkaguzi mkuu wa ngazi ya mkoa.
Kama mwenyekiti, maagizo uliyoyatoa tumeyasikia, lakini kimsingi kama mwenyekiti sina amani na yale maneno. Sina amani kwa sababu tunachokijua ni kweli. Bahati nzuri na mkurugenzi akasema vizuri tu kwamba kuna kweli, kuna mahala palichelewa. Mimi namshukuru kwa kusema ule ukweli, na sisi tutafika mahala tunaenda. Tulishajibu haya maneno, lakini tutaongea Ijumaa vizuri sisi wenyewe, lakini kwa leo tunapokea maagizo.
Akiwa kwenye kikao cha kujadili utekelezaji wa maagizo ya kamati ya LAC, Mheshimiwa Kisale Makole, kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma, amesema hali ya utekelezaji hadi sasa hairidhishi na hakuna agizo hata moja ambalo limetekelezwa na kufungwa. Hivyo ameomba madiwani wa halmashauri hiyo kufuatilia kwa ukaribu na kuhakikisha hoja zote zinafungwa.
Kamati ilitoa maagizo 6 kwa halmashauri ya Madaba ambayo yalipaswa kutekelezwa kikamilifu na management ya halmashauri ya Madaba. Hali ya utekelezaji hadi sasa hairidhishi kabisa, kwani hadi sasa hakuna agizo hata moja ambalo limetekelezwa na kufungwa, hivyo maagizo yote 6 bado hayajatekelezwa. Aidha, mwenendo wa ushughulikiaji wa hoja na mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bado hauridhishi sana.
Kwa hiyo ninachokiomba hapa ni nini? Kwamba tujitahidi kufanya kazi ama tujitahidi kujibu hoja na kutoa majibu kwa wakati kama ambavyo inaelekezwa, ili tuweze kwenda na muda, kwa sababu kila kitu kina muda wake na kila kitu kimepangwa kwa maana hiyo.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Songea.